Ile Israeli unaweza ukaitoa ukasema, e Mungu, kwa sadaka hii ninayoitoa na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu katika hii ndoa yangu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu kwenye hii biashara yangu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu kwa hao watoto wangu ambao wamefika mahali wameshindikana. E Mungu, kwa sadaka hii na ijulikane wewe ni Mungu kwenye hii kampuni yangu. E Mungu, kwa sadaka yangu hii itumie kama ngazi, itumie kama chombo, itumie kama mlango wa kukuleta wewe kwenye hii ndoa yangu. Na ukifika kwenye hii ndoa yangu, jambo la kwanza ninachotaka ujulikane wewe kwanza kwenye hii ndoa yangu, ujulikane wewe kwanza kwenye haya madeni ambayo yanahatarisha usalama wa afya ya uchumi wangu. E Mungu, kwa sadaka hii itumie kama mlango, ujulikane wewe kwanza kwa hawa watoto wangu ambao tabia zao nimeziona hazina mwelekeo mzuri. E Mungu, kwa sadaka hii ujulikane wewe ya kwamba wewe ni Mungu kwenye haya mahusiano. Kama ni binti umeanza mahusiano na mtu ambaye amekuahidi kukuoa, unamwambia e Mungu, na ujulikane wewe ni Mungu uliye hai kwenye haya mahusiano, na ujulikane wewe ni Mungu. Ngoja nikwambie, jambo lolote, sentensi yoyote inayompa Mungu nafasi ya kwanza kwamba yeye ajulikane, atakupa hata gorofa kwa jina la Yesu, atakupa hata mke kwa jina la Yesu, atakufutia hayo madeni kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu katika hayo mahitaji, jambo la kwanza umemwonyesha Mungu nafasi yake ya kwanza, umemwambia Mungu ajulikane. Sema ajulikane. Kuna watu wana tabia hii, wanasema e Mungu, wamenicheka kwa muda mrefu kwa sababu nimepanda vibajaji, nimepanda bodaboda, nimetembea kwa mguu muda mrefu. E Mungu, naomba unipe gari ili wapate kuona. Hayo ni maombi ya ajabu ajabu. Sema ajabu ajabu. Mwisho wa siku ukipewa gari, hata kama hiyo gari ina IC, utaacha kuwasha IC, utateremsha vioo vyote vya mbele na vya nyuma, alafu unatembea ukiwa unaendesha umetoa kichwa nje namna hii ili wakuone kwamba na wewe unaendesha gari. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Kwa namna hiyo maanake ni kwamba hiyo gari uliiomba ili we ujulikane, lakini walioomba Mungu kwa Mungu na ijulikane wewe ni Mungu mwenye uwezo wa kunitoa kwenye haya mazingira ya kutembea kwa miguu, na Mungu kanipa gari na mimi niendeshe gari inisaidie kwa ajili ya matumizi na kurahisisha shughuli zangu. Mungu, na ujulikane wewe ya kwamba una uwezo wa kunitoa kwenye haya mazingira. Bwana atakupa hiyo gari, na akikupa hiyo gari ghafla, kitu cha kwanza atabana moyo wako, atakamata moyo wako, ataufinya kwa kiwango ambacho hata kama gari haina IC utatamani tu upandishe vioo mpaka juu ili tu usionekane, ili wakiuliza jamani, jamani, kuna gari mpya tumeiona inapita kwenye hii barabara ya mtaa huu, hata hatumuoni anayeendesha, watasema ni ya yule Mkristo anayesali pale, Bwana amempa gari, Bwana amemuinua. Kwa namna hiyo watampa Mungu utukufu kabla wajaja kwako wakakutukuza wewe. Pigia Bwana makofi, haleluya.